Kwanza niwakaribishe makao makuu ya jeshi. Tumewaita tuje tuwape taarifa, ni muhimu sana. Kama mnavyokumbuka, kwa tarehe 25 Julai ya kila mwaka taifa letu la Tanzania hufanya kumbukizi ya mashujaa waliopoteza uhai wakipigania taifa letu. Sasa katika kuadhimisha siku hiyo mwaka huu 2018, ambapo ni kesho tarehe 25 Julai, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ litatoa huduma kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii katika maeneo mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, hapa makao makuu ya jeshi tuliko, watatoa huduma ya vipimo vya afya katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia saa 1 asubuhi, na magonjwa yatakayopimwa na kutolewa ushauri, kwanza ni shinikizo la damu, kisukari, kutakuwa na uchunguzi wa kinywa na meno, kutoa ushauri nasaha na kupima virusi vya ukimwi. Hii itakuwa ni kwa hiari, na kufanya usafi katika maeneo ya viwanja vya Mnazi Mmoja. Lakini tunazo kamandi. Kamandi inayofuata ni kamandi ya vikosi chini ya makao makuu. Makao yake makuu yako kule Mgulani. Wenyewe watafanya usafi katika maeneo yafuatayo. Katika hospitali ya wilaya ya Temeke watafanya usafi katika hospitali ya Mbagala Zakhem, katika hospitali ya Dar Group watafanya usafi pia katika soko la Mbagala, Temeke, Tandika, na watapanda miti katika shule ya Wireless. Pia watafanya usafi katika stendi ya mabasi ya Mbagala na Temeke. Katika makao makuu ya kamandi ya jeshi la nchi kavu ambayo yako Msangani, mtakuwa mnafahamu, wenyewe watatoa huduma ya vipimo vya magonjwa yasiyoambukiza kama yale ambayo nimeyataja pale juu, isipokuwa wale hawatapima ukimwi. Lakini pia watafanya usafi katika hospitali ya Galagaza na watatoa msaada wa vitu mbalimbali katika kituo cha watoto yatima cha Mwalugali kilichopo Msangani. Kamandi nyingine ni kamandi ya makao makuu ya jeshi la anga, wenyewe watafanya usafi katika shule ya msingi Changanyikeni. Kamandi ya makao makuu ya jeshi la wanamaji ambayo iko Kigamboni, wenyewe watafanya usafi katika hospitali ya Vijibweni, watafanya usafi pia katika hospitali ya Kigamboni na watafanya usafi katika soko kuu pale Kigamboni. Tunayo brigedi ya nyuki kule Zanzibar, wao watafanya usafi katika maeneo ya soko la Mombasa, sebule ya majumba ya wazee na soko la Mwanakwerekwe. Tunayo brigedi ya Faru kule Tabora, wenyewe watafanya usafi katika maeneo ya hospitali ya mkoa ya Kitete, watafanya usafi katika soko kuu la mji wa Tabora. Lakini tunacho chuo chetu cha Mapinga kiko Bagamoyo, chenyewe watafanya usafi katika hospitali ya wilaya Bagamoyo. Tunayo hospitali yetu ya kanda iliyoko Mbeya, wao watatoa huduma ya vipimo pia vya magonjwa yasiyoambukiza kama yale ambayo nimeyataja hapo awali katika eneo la Mbalizi tarafani. Wanaweka hema pale, manake si kufanyia, tunapotoa huduma hatufanyi hospitalini, tunatoka hospitali tunaenda kujenga hema, alafu wanatoa huduma kama ambavyo itafanyika pale Mnazi Mmoja. Kwa hiyo watatoa vipimo vya magonjwa niliyoyasema, lakini pia watafanya usafi katika maeneo yafuatayo: soko kuu la Mbeya mjini pale, alafu stendi ya mabasi yaendayo mikoani, shule chache za msingi pia watahusika kuzisafisha, lakini pia watasafisha kwenye maeneo ya barabara kuu itokayo Mbeya kwenda Tunduma kwa umbali fulani hivi, sio barabara yote mpaka Tunduma. Aidha, mkuu wa majeshi ya ulinzi General Venance Salvatore Mabeyo atatembelea wagonjwa katika hospitali yetu ya Lugalo Lakini kisha atakwenda Mnazi Mmoja kuona shughuli za utoaji vipimo pamoja na usafi zinavyoendelea.